Kumekucha, kumekucha.
Asma wangu. Umekuja pia.
Utaka nisije baba?
Ah, nimefurahi umerudi.
Ah, na una yani unaleta mwanamke kwangu. Watu ingekuwa geto lako kwangu.
Ah, Asma. Huyu ni mwanamke huyu? Huyu mwanaume.
Yesu. Mwanaume ana wigi. Mwanaume ana kope.
Ah.
God have mercy.
Wewe ngoja
Basi asioni mwanaume ana maziwa. What? Asthmatic ya.
Ah, yani wewe kuna kitu ambacho hujaelewa.
Aya basi sielewi mimi ni taira zungumu. Aya basi ni mwanaume. Na hii shape ya mwanaume.
Huu ni muonekano tu, lakini huu ni mwanaume. Mimi marafiki zangu wote ambao napiga nao story sana, sawa? Huyu ndo rafiki yangu ambaye napiga naye story sana. Sana.
Wa kiume.
Huyu wa kiume. Hata sasa mimi nilete mwanamke hapa kwako? Haiwezekani. Mimi nilikuwa napiga naye tu story hapa mwanangu kabisa. Mwanangu.
Kwa mimi sina madirisha.
Eti si ni kweli?
Yaani sauti.
Asma sikia. Yaani mimi kwenye maisha yangu sawa, hakuna mwanamke nampenda kama wewe. Yaani toka nimezaliwa mpaka nimekuwa hapa. Kwanza sijawahi kuwa na mwanamke mwingine zaidi yako. Wewe ndio ulikuwa wa kwanza mpaka na leo unaona utakuwa wa mwisho mpaka nakuja kufa.
Kweli?
Kweli kabisa.
Ila kweli usio hata wenyewe limekaa kaka papa hilo.
Eh.
Kwa mko menda?
Nilikuwa ndo namsindikiza ila kwa kuwa umekuja basi.
Wewe unakuja sasa mnapiga story.
The blood of Jesus.
Haya. Baby sasa tusindikize.
Ah, siwezi kumsindikiza, yeye msindikize wakati wewe upo hapa. Nabaki na wewe hapa.
Wewe unakuja.
Kosa bye jamani rafiki yangu.
Okay. Mwanaume gani anakuwa mweupe vile? Yeah.
Umeona? Hawa ndo wale wanaume ambao unakuta wakikaa ndani na mwanamke hivi anakuwa anaonekana kama vile ndo mwanamke.
Mweupe wa bahati yako. Ningekuwa mwanamke yule. Ah, baba.
Ndio.
Wangu.
Eh.
Oh my God.